Kumwona ana uwezo kwa nini?
You've got the power from where?
Maana umesikiliza neno lake.
Because you listen to his word.
Maana imani inakuja kwa kusikia neno lake.
Because the faith comes from hearing the word of God.
Sasa umeamini anaweza lile,
So, you believe he's able to work on this,
alafu umufanye kuwa tumaini lako.
then make him to be your hope.
Sasa unaweza kumwamini kweli kwamba anaweza, lakini si tumaini lako.
You can believe in him truly, that is able to work on you, but you don't hope in him again.
Haleluya! Kweli anaweza, hata aliokoa yule, hata aliweza kwa yule, lakini aweza kuwa sio tegemeo lako wala sio tumaini lako.
Hallelujah. Truly is able to do this. In fact, he saved this person. In fact, he did to this person. But maybe you don't depend on him again. And neither do you trust in him again.
Una njia yako ya kufikia mema hayo.
You have your own ways to maneuver to your good things.
Na leo nina neno tumaini,
And I have this word, trust.
tumaini, tumaini.
Trust. Trust.
Haleluya!
Hallelujah.
Kweli anaweza lile, hata aliweza kwa Rimba, akaweza kwa Yohana, akaweza kwa Yohana.
Fine, he's able to do this. In fact, he did to Rimba, John, another person.
Hata wameamini hivyo kweli.
In fact, you believed it's so fine.
Kweli Mungu anaweza.
Truly, God is able to do this.
Yule vile alivyokuwa yule, leo ameokoka na lile, kweli Mungu anaweza.
How this person was, today he has been saved from this. God is able truly.
Umepata imani kweli anaweza.
You've got the faith that truly is able.
Lakini ili akuokoe sasa na wewe umfanye kuwa tumaini sasa.
But for him to save you now, make him to be your hope.
Haleluya!
Hallelujah.
Dunia yote inakiri Mungu ni mkuu,
The whole world proclaims God is good and mighty,
lakini si tumaini lao.
but they don't trust in him again.
Haleluya!
Hallelujah.